Huku eh? Hapa sawa. Kinachofanyika hapa kwenye imani ya dini zote ni kama sadaka. Unapokuja kuchangia damu, maana yake unakwenda kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzako. Leo hii unaweza usione kama ni muhimu kwa sababu hauna ndugu, hauna mtoto, hauna mke ambaye anaumwa.
Nishamwambia tayari anapokuja.
Niendelee, tuanze upya.
Endelea.
Leo hii unaweza usione umuhimu wa kuja kuchangia damu kwa sababu labda hakuna ndugu, hakuna mtoto, hakuna mke, hakuna rafiki, hakuna jamaa ambaye unamjua ana uhitaji wa huo damu. Lakini nakuhakikishia pengine ndani ya muda mfupi tu ujao kutoka leo, asiwe ndugu yako ukawa wewe, asiwe mwanao ukawa wewe ambaye una uhitaji wa damu. Kwa hiyo kuja kuchangia damu, kushiriki matukio kama haya, unafanya sadaka kubwa sana, kwa sababu kuna wenzetu wapo kitandani wana mahitaji makubwa sana hii damu. Kwa hiyo hawa wanaokuja hapa toka asubuhi mpaka sasa hivi majira ya saa 5, saa 6 watu wamefurika hapa. Kwa mimi hawa ni mashujaa wakubwa, kwa sababu wanakuja kuwasaidia pengine watu hata wasiowajua. Wanatoa damu zao zikawe msaada kwa Watanzania waliokuwa kitandani. Kwa hiyo niwapongeze sana na ninawashukuru sana kwa mwitikio huu mkubwa, na ninaamini tamaduni hii itaendelea kwa muda mrefu zaidi, na klabu yetu Young Africans itaendelea kuwa balozi mzuri wa matukio ya kijamii kama haya.
ALLY Kamwe, labda pengine watu wanajiuliza kuchangia damu ni wananchi peke yake, kwa maana mashabiki wa Yanga pekee, au ni mtu yoyote anaweza kufika hapa na kuweza kuchangia damu?
Mtu yoyote anaweza kufika hapa, mtu yoyote. Hata ukiangalia hapa naona jezi za timu nyingi zimekuja, ndio maana nikasema hii ni sadaka.
Shabiki wa Simba yule bwana mwenyekiti unaweza kumuona kabisa.
Shabiki wa Simba mwingine yule kule kaja. Hii ni sadaka unaitoa, wala haihusishi utimu, haihusishi ushabiki. Kinachoonekana tu imeandaliwa na Yanga, lakini ni sadaka ambayo mtu unaitoa kwa lengo la kusaidia mtu mwingine. Na timu nyingine pia zishafanya vitu kama hivi, maeneo mbalimbali yanafanyika. Kilichoongezeka tu pale ni Yanga kuandaa. Kwa hiyo waliokuja hapa kwa asilimia kubwa ni mashabiki wa Yanga, lakini pia unaona kuna Watanzania wengine hata mashabiki wa mpira, lakini wanaguswa na kuokoa maisha ya watu, wamekuja hapa kujumuika kusaidia Watanzania wenzetu.
Ndio, tupe feedback kuelekea, kwa sababu tunajua tupo kwenye wiki ya mwananchi kuelekea katika ile siku ya Ijumaa.
Yes, yeah, yeah.
Pengine tumeona tiketi zile za 600,000 watu wamemaliza kabisa, wamezigombania.
Yeah.
Labda tiketi nyingine VIP B na zikoje?
Tiketi za 600,000 zimeshamalizika. Tulikuwa na tiketi kama mia, tiketi mia kama 50 hivi za eneo la VVIP zimeshanunulika, zilikuwa za 600,000. Tulikuwa na tiketi za Royal za 300,000 zenyewe zimeshamalizika. Tiketi za VIP A zimeshamalizika. Tiketi za VIP B mpaka nakuja kuongea na nyinyi hapa zilibakia tiketi kama 50 tu hivi na zenyewe ziweze kumalizika. Mwamko umekuwa mkubwa sana. Mwamko umekuwa mkubwa sana. Mimi toka asubuhi nakuja kule nagombana na mashabiki wa Yanga wanaokuja kufuata kadi, mara kadi sijui hamna, mara nini. Umekuwa na mwamko mkubwa sana kuja kufuata tiketi, na tumekubaliana nao kwamba kabla hatujafika Ijumaa, siku ya kilele, tiketi ziwe zimeshamalizika. Kwa hiyo niwapongeze sana wana Yanga kwa hamasa kubwa, na ambao mko hapa, tiketi zinauzwa pale kwenye mlango wa mbele, na nimewambia wale walete mwamvuli mmoja hapa nyuma pia tuhudumie watu wengi zaidi iwezekanavyo. Ikiwezekana kabla ya Ijumaa inshallah tiketi zimalizika, twende kwenye burudani yenyewe ya kilele cha wiki ya wananchi.
ALLY, samani kwanza kidogo tujifunze hapo kwenye tiketi za 600,000. Kama nitakuwa sijakosea ndio mara ya kwanza, lakini zimeweza kufanya vizuri.
Yeah.
Hii inatoa ishara gani nyinyi kwenu viongozi?
Unajua eneo la VVIP ni eneo ambalo lina watu ambao wana hadhi fulani hivi, watu ambao kwa sisi wahangaikaji kukutana nao wakati mwingine inakuwa ngumu kwenye harakati za kimaisha. Kwa eneo la VVIP mara nyingi huwa linatengeneza network, ni eneo la connection. Pale hauendi tu kwa ajili ya kuenjoy football, unaenda pia kukutana na watu, kujenga mahusiano na watu na kufahamiana nao. Kwa hiyo tulikuwa tunapata maombi mengi ya watu, tunataka tiketi za VVIP, si tukae pale. Kwa picha bwana, sasa hapa mwezi gharama zake ni kubwa. Kwa hata sisi mwanzoni tuliweka target tuuze tiketi kama 10 tu. Ni nyingi 600,000, lakini tumeona mwitikio unazidi kuwa mkubwa, watu wanazidi kutaka kununua tiketi mpaka zikafika idadi ya 150. Maana yake watu waliokuwa na uhitaji wa kwenda kukaa kwenye ile eneo ni wengi sana, na hivyo tumesitisha tu, lakini bado maombi yalikuwa yanakuja sana kwa sababu ya hiyo network na watu wanatamani kukutana pale kwa ajili ya kutengeneza connection mbili tatu. Lakini pia kumekuwa na kiu ile ya kupata car gate pass. Hii tiketi ya 600,000 inakugarantii kupata car gate pass. Kwa kuna watu wengine wao hawapendi usumbufu, wanataka kutoka nyumbani Aingie na gari yake mpaka ndani. Kwa hiyo tiketi ilikuwa inakupa pia access nyingine ya car gate pass. Kwa hiyo sisi kama uongozi pia kuna mahala tumejifunza kwa kuimprove kwenye tiketi pia za Royal. Tumegundua pia hii car gate pass ina mahitaji makubwa, watu wanahitaji sana. Kwa hiyo kwenye nyakati zijazo watu tukaboresha pia kwenye tiketi za Royal, tukaongeza hizo package, watu waendelee kunufaika na klabu yao. Pengine hata za VIP zitafika wakati tukiweza kuzungumza na vizuri na wenye uwanja tukapata eneo la ndani ambalo parking yake ni nzuri, tiketi za VIP hizo zikaenda na car gate pass, ili mtu akinunua ajue anaingia na gari yake ndani moja kwa moja.
Ali,
Mwaka jana hadi nakumbuka mlisema sold out ya ukweli, na kama nakumbuka vizuri ilikuwa ni siku 2 kabla ya tukio.
Yeah.
Unaona msimu huu mkivunja rekodi yenu wenyewe?
Yaani bila shaka yoyote ndugu yangu, msimu huu tunakwenda kumaliza tiketi mapema sana. Hawa unawaona mashabiki wapenzi wa klabu ya Young Africans, kilele cha wiki ya wananchi kwao sio mechi, kwao ni sikukuu, ni tukio kubwa la kihistoria ambalo linafanyika mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo tiketi zitamalizika wala hakuna shida yoyote. Na uzuri Yanga Afrika sisi hatufanyi mambo ya kilanguzi. Yaani hawezi kununua mtu tiketi 10,000, tiketi sio elfu ngapi, akategea kuuza kwa bei kubwa baadaye. Unaona watu wote hawa wanakwenda kwenye vituo, kila mtu apate tiketi yake, na ndio tutakavyojaza uwanja. Mimi nawaahidi kwa 100%, sina mashaka yoyote na mashabiki wa Young Africans, tutakwenda kuujaza uwanja mapema vizuri, na tutakuja kwenye kilele cha wiki ya wananchi tukiwa na vibe kubwa kuliko klabu yoyote ile Afrika.
Labda pengine mmefanya matamasha mengi ya wiki ya mwananchi. Tamasha hili unaenda kuliona na kwa tamasha aina gani? Ubunifu umeongezeka au tutegemee mengi mazuri zaidi?
Tumeboresha baadhi ya matukio, tumeongeza baadhi ya matukio ambayo kwa mara ya kwanza mtayaona kwenye kilele. Sisi tamasha lilivyokwisha lile, tulipita kwenye baadhi ya viongozi wetu wa matawi kukusanya maoni, nini tukiboresha. Ndio maana hata hii idea ya kusambaza miamvuli Dar es Salaam ilitokea kwenye matawi, kwamba watu walikuwa wana complain kupata tiketi kumekuwa na shida. Kwa hiyo safari hii tumewarahisishia kwenye maeneo mbalimbali kupeleka miamvuli watu wapate tiketi. Kwa hiyo tukaja kwenye tamasha lenyewe pia tukapata maoni, vitu gani viongezwe, watu wanataka burudani za namna gani, mambo gani tuyapunguze. Kwa hiyo kuzingatia maoni yote hayo, na waahidi ndugu zangu waandishi wa habari, daraja la ubora ambalo tulikuwa nalo mwaka jana, mwaka huu limepanda mara 10 yake. Tumeongeza vitu vingi vipya, nashindwa kuviongea sasa hivi hapa, sije mkastaajabu tu kashangaa vishafanyika. Kwa hiyo tumetulia kwanza, tumehold. Kuanzia siku ya Alhamis tutaanza kuwaambia ni vitu gani vipya mtaviona kwenye kilele cha wiki ya wananchi.
Bwana, shukrani sana. Shukrani sana mwenyekiti.
Ali, Aviola mko naye?
Shukrani.
Na Viola ni nani?
Na kwa maana ya Mbosso Khan ambaye alikuwa ni msanii pendwa wa mashabiki wa klabu ya Yanga.
Hapana, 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 hapana. Wewe usiwasemee mashabiki wa Yanga bwana. Usiwasemee bwana. Usiwasemee mashabiki wa Yanga. Hawajawahi kukwambia hiyo kauli. Badilisha hapo.
Mbosso Khan ambaye alitumbuiza awali, kwa sasa nadhani amechukuliwa kwa upande wa pili.
Mbosso ni msanii mzuri. Narudia hii kauli. Mbosso ni msanii mzuri, msanii ambaye amefanya vizuri. Na sisi Yanga tulimtazama Mbosso kwa uzuri wake na ubora wake, tukamleta hapa Jangwani akaburudisha wananchi kwenye sherehe za ubingwa. Lakini tunapokwenda kwenye tamasha la wiki ya wananchi, tumemwangalia mwanadada Zuchu kama dada ambaye anastahili kwa trendi yake, kwa performance yake kwenda kutoa burudani ya daraja A kwenye wiki ya wananchi. Kwa hiyo siko hapa kusema kwamba nani ni nani, niko hapa kuwaambia tushamtumia Mbosso na tunakwenda kumtumia pia Zuchu. Ukiliangalia tamasha la wiki ya wananchi sasa hivi imekuwa ndoto pia wasanii kwenda kuperform pale. Kila msanii amekuwa na hiyo shauku. Sisi tunapokea message nyingi, simu nyingi, watu wakitamani. Na sisi uongozi huu ukiuangalia hatujakuwa biased. Mtu anayefanya vizuri as long as ni artist tunampa nafasi ya kuweza kuperform. Wewe fanya vizuri tu, jukwaa la wiki ya wananchi litakuwa la kwako.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.